Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakapokuja hapa mkoa wa Dar es Salaam, tunayo miradi mingi ya mwendokasi, ujenzi wa miundombinu yake. Kuna ile mradi wa kutoka airport kwenda mjini, mkandarasi yuko site, lakini itoa maelekezo mkandarasi huyu hana sababu ya kufanya kazi mchana peke yake, anaweza akafanya kazi mchana na usiku. Mtendaji mkuu wa TANROADS nikupa maagizo haya. Kwa hiyo siku si nyingi nitatenga muda tuje tuangalie kazi ya mkandarasi huyu. Fedha ipo na mkandarasi hana sababu ya kufanya wakati wa mchana peke yake. Nilielekeza ajipange afanye kazi usiku na mchana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu nimepata fursa kuongea na wana Dar es Salaam, vile vile tunaye mkandarasi ambaye anajenga barabara ya mwendokasi kutoka mjini pale hoteli ya Serena kuelekea Mwenge na kutoka Mwenge kuelekea Ubungo kukutana na pale daraja la Kijazi. Wakandarasi wako site. Na tuwahakikishie wana Dar es Salaam katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakandarasi hawa wako kazini, fedha ipo. Kwa hiyo tuwaombe wana Dar es Salaam muendelee kuwa na subira. Tunaendelea kujenga miundombinu ya kufanya Dar es Salaam iwe ni hakika mkoa wa kibiashara wa nchi yetu, na kwenye miundombinu tumejipanga vizuri. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani, eneo la Vikindu na lile daraja la Mzinga, tumetenga fedha na tuko katika hatua za manunuzi kupunguza ile foleni eneo la Mbagala, pale Mbagala rangi tatu kwenda Vikindu. Kwa wananchi ambao wanaenda mikoa ya kusini na kuja Dar es Salaam, eneo lile lina kero kubwa sana ya foleni. Lakini Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha wana Dar es Salaam na wana Pwani, hata mikoa yote ambayo wanatumia barabara hii, tunafanya jitihada kubwa kumpata mkandarasi ili aingie site atusaidie kuanzia Mbagala rangi tatu kwenda Vikindu, tuweze kuondolea adha wana Dar es Salaam pamoja na wanapwani kwenye eneo lile, ikiwemo ujenzi wa daraja la Mzinga. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam pia tunayo mipango ya kujenga bajeti hii ambayo tumepitisha ya 24/25. Tuna mpango wa kupanua barabara hii kuanzia Moroko kwa Nyerere Kawe roundabout kuelekea White Sands, alafu tukifika roundabout ya White Sands tunaenda mpaka Afrikana. Hiyo ndiyo mipango mizuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.